Viongozi na watendaji mliosimamia mradi huu, endeleeni na muongeze kasi zaidi ya kukamilisha ujenzi kwa wakati kwenye majengo ambayo tumeleta fedha. Kuna kasoro kubwa imejitokeza. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani mwaka 2021. Na toka ameingia madarakani ameendelea kutiririsha fedha za miradi mbalimbali kwenye maeneo yetu ikiwemo na hapa Handeni. Bado kuna halmashauri zina fedha zilizokuja mwaka 2021 mpaka leo majengo hayajaisha. Hii hatutavumiliana. Nataka niwaambie wazi, si Handeni na maeneo mengine yote wanaonisikia, hatutamvumilia mtu amepata fedha 2021, apata fedha 2022 kujenga zahanati, kituo cha afya, mpaka leo hii hakijakamilika na fedha yote ilienda. Wewe hauko salama, hauko salama. Hii fedha ni ya walipa kodi, wamelipa kodi kupata maendeleo. Maendeleo ni pamoja na kuwajengea miradi, iwe ya afya, iwe ya elimu, maji, kilimo na miradi yoyote ile. Lazima ijengwe kwa thamani ya fedha, lazima ijengwe kwa wakati, lazima ijengwe na sasa itumike. Agizo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, pitia miradi yenu kwenye halmashauri zenu. Una halmashauri moja au mbili, ni miradi gani iliyoletewa fedha mwaka 2021? Je, leo inatumika? Leo tunafika nusu muda wa miaka mitano, mradi wa 2021 haujaisha, wa leo utaisha lini? Msikubaliane na hilo na mchukue hatua kabla sisi hatujafika. Mimi nikija nitatimua timua tu, alafu mtaanza kuulizwa nyinyi mlikuwa wapi? Nyie ndio wenye miradi mnaiona, alafu mradi mpaka si viongozi wakuu wanakuja wanakuta mradi umeharibika, nyie mpo mnazunguka nao. Watanzania wanataka kuona miradi yao inakamilika. Watanzania wanataka kuona miradi yao wanaanza kuitumia. Hatuwezi kuwa na mradi. Zahanati ya mwaka 2022 leo haijakamilika. Zahanati hivyo, zahanati si nyumba tu ya vyumba vitatu, haijaisha mpaka leo. Kwani zahanati na matofali mangapi ulioshindwa kuyapanga panga kwa miaka miwili? Zahanati na bati ngapi umeshindwa kuzipanga panga kwa miaka miwili? Kama sio uzembe na kushindwa kazi, kwa nini ubaki kazini wakati kuna wachapa kazi wengine wako huko? Hili nalisisitiza sana. Mkurugenzi wa halmashauri, hakikisha vifaa vinavyonunuliwa kwa ajili ya mradi vinakwenda kununuliwa, vinafika site. Mkurugenzi, wewe sio desk officer. Kwa nature ya halmashauri na miradi mingi, wewe ni field officer. Kazi yako ni kukagua miradi na kazi za maendeleo zinaondoka kwenye halmashauri. Lazima usimamie na wachunge wakuu wako wa idara wasije wakakuangusha. Sisi tukikuta mambo hayaendi ni mkurugenzi sasa. Zamani tulikuwa tunahangaika na wakuu wa idara, sasa tunadili na mkurugenzi mwenyewe. Kwa sababu mkurugenzi ndio msimamizi. Wakurugenzi mpo, mnanisikia? Mmekaa wapi? Mnanisikia sio? Zamani nyie mlikuwa mmerelax, mkawa mnawaachia wakuu wa idara, mdhani mkuu wa idara ndio atatu. Sasa tunacheza na nyie wenyewe. Nenda mkajikague, nenda mjitathmini, nenda muone miradi. Mmekuja juzi, mmekuja miaka 2021, wote ni wakurugenzi. Kila kilicho kwenye halmashauri chako. Kama hajakamka wewe, hakuna kulala ofisini, hakuna kulala nyumbani, ni kukaa field huko huko. Nimeona Kwimba wenzio wanajenga kwa jenereta usiku, na nyie mtafute majenereta mjenge miradi. Sawa wakurugenzi? Nimeshawaagiza hiyo. Na mtunze pia na miundombinu iliyokamilika, na yote ifanye kazi. Lazima mjue mradi huo umegharimu kwa kiasi gani, na kama kweli unaiona na wewe unaridhika. Cheza na engineer na watu wa manunuzi. Watu wa manunuzi wasije wakawaangusha.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda, naomba tu niwaambie wananchi wa hapa Handeni kwamba rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha miaka 2 kwenye wilaya yenu ya Handeni, kuanzia hospitali hii bilioni 3.5 alizotaja mkuu wa mkoa, ukijumlisha na zilizokwenda kwenye vituo vya afya, ukijumlisha na vilivyokwenda kwenye eneo la madawa, rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 6.7 kwenye eneo lenu la Handeni, kwenye wilaya yenu ya Handeni. Maana Yake ukijumlisha na fedha ambayo wadau wetu wameleta hapa, ambao ni mojawapo ya kazi anazofanya rais wetu katika kuboresha mashirikiano na watu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zinafika bilioni 9 pointi zimekuja ndani ya wilaya ya Handeni kwenye eneo moja tu la afya. Ni kazi kubwa sana imefanyika na haijafanyika bila kumtambua mbunge ambaye anawahangaikia kila siku kuwasaidia, mbunge wa Handeni Punga, mbunge wa Handeni oye! Lakini nimemuona jemedari mbunge wa Handeni mjini, kaka yangu mzalendo, namuona pale ananyosha, yuko na rungu lake la Kimanasai. Huyu tumembariki, ni wa ukoo wa Mole, ndio maana tumempa hiyo rungu hapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, amesema mwenyekiti wa chama, na ulituelekeza pale ndani tulipokuwa na kikao kidogo pale ndani kwamba hii hospitali tuiangalie kwa macho mengine, kwa sababu iko njia panda, ni njia kutoka Chalinze, lakini vile vile kutokea Tanga hapa katikati, tuione ni namna gani tunasaidia vizuri iweze kukabiliana na majanga yanayotokea kwenye barabara hiyo. Maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu tumeyachukua na nitamfikishia Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye alikuwa awe pamoja na wewe hapa, lakini kuna maeneo mengine mmemtuma akaniambia nije nimwakilishe, nitafikisha kwake. Tutashirikiana na Mheshimiwa Mchengerwa ambaye ni waziri wa TAMISEMI, tuone ni namna gani ilitaangaliwa ili eneo kwa jicho tofauti kama ambavyo wewe umeelekeza.